Msichana, wewe bado ni mdogo sana, wewe ni mchanga, wewe hata sijui nini unafanya ni huku.
Oh!
Unapaswa kuwa uko shule unasoma, bado utasikia. Nguvu za Mungu zinanipea furaha. Rule number 1 kwangu mimi, natoanga makende, lakini wewe sijui nitakutoa nini, manake wewe ni mwanamke. Mimi basi nitakayo kutoa na kata titi moja baada ya lingine mpaka ufe.
Hapana, usifanye hilo tafadhali, nakuomba.
Oh, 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 oh. Ninapotazama hata titi lenyewe huna, ni tudogo. Nitafanya nini ndo nikumalize? Tazama mwenzako amekuja.
Tafadhali.
Wacha nianze na titi lako. Wewe mwanamke,
We nani?
bado unauliza mimi ni nani?
Ndio.
Ni nini bado unafanya hapa?
Kwanza nijibu swali langu, we nani?
Mimi basi ni clone
Clone?
na uwezani na nguvu zangu, na hata ukiniuliza mimi ni nani itakusaidia na nini?
Ndio, mimi nilikuwa nataka kujua we nani ili nijue.
Nini maovu gani mnafanya hapa Kenya?
Huku tumekuja kuangamiza. Tumetoka huko Zanzibar kuja kuangamiza watumwa wote wako huku Kenya.
Unasema watumwa?
Ndio.
Aliyekutuma ni nani?
Aliyenituma ni mkubwa wetu.
Wewe bado ni mdogo sana. Ni kwa nini unajihusisha na maovu kama haya?
Huwezi elewa. Yaani nikueleze, huwezi elewa. Ndio.
Basi leo hii ndio siku yako ya mwisho.
Siku yangu ya mwisho. Mimi uniwezi. Nguvu zangu wezani nazo.
Unasema uko na nguvu.
Ndio.
Nguvu zako zinatoka wapi?
Nguvu zangu? Unataka kujua mali zinapotoka?
Nguvu za giza kuna siku zitakuja shinda nguvu za Mungu. Na basi leo hii ndiyo siku yako ya mwisho hapa Kenya na duniani. Mnasema mnatoka Zanzibar.
Ndio.
Basi maovu yenu mtabakisha tu huko Zanzibar.
Huwezani na sisi. Lazima tuwaangamize.
Mwangamize kina nani?
Watumwa wote wako huku Kenya, lazima tuwaangamize wote.
Watume.
Ndio.
Basi watume wetu ni watume wa Mungu. Na wala njia yenyu mnataka kujaribu kufanya, manake najua mipango yenu.
Unaijua?
Mipango yenu ni mmalize watume wote
Ndio.
na muweze kuangamiza wale wote wamekuja Kenya kuokoa.
Ndio, lazima wote tuwamalize. Hatutoki humu Kenya kaa hatujamaliza.
Ako wapi pacha wangu Raf?
Pacha wako?
Sina maneno mingi na wewe manake nina muda mchache. Na sina muda na wewe. Kazi yangu inakuwa ya haraka haraka na pia ukitaka tunaipeleka polepole. Ako wapi Raf? Pacha wangu.
Unataka kujua mahali alipo? Rahasha, siwezi kueleza mahali walipo.
Huwezi nieleza?
Ndio.
Wewe msichana uko na kiburi. Kiburi yako inaisha sasa hivi.
Kiburi yangu? Haya basi tuone mimi na wewe.
Niliona mko na malkia mkubwa wenu. Ako wapi sasa hivi?
Unataka kujua alipo?
Nimesikia mnataka kuua mtume na mwili anaotumia.
Ndio.
Mna uhakika mtawezana?
Tutawezana. Alikuja huku Kenya ndipo awe anawasaidia, si ndio?
Kumbukeni wamejaribu sana. Wamejaribu njia zote vile wanaweza angamiza watume wote hapa Kenya. Basi Kenya ni nchi iliyobarikiwa na watume wanaojaribu kuokoa nchi na kusafisha maovu inayofanyika hapa nchini na pia nje ya nchi. Na nyinyi hapa mmekuja kujaribu kuchafua nchi, mnaleta maovu, mnachangia uganga na uchawi hapa kwetu.
Ha!
Basi leo hii
Uchawi.
Nafurahia manake nimepatana na wewe.
Ha!
Na unajua rule number 1 inakuwaga nini?
Nani hiyo?
Kwangu mimi kama clone, rule number 1.
Nieleze.
Sijui niseme nini manake wewe ni mwanamke. Sijui nitaanza na wapi. Sasa hivi nataka piga magoti uombe msamaha
Mbona nipige magoti niombe msamaha?
kabla nikuchape na radi.
Sawa, fanya hivyo lakini sipigi magoti.
Nitakuchapa na radi.
Sawa. Fanya hivyo tu.
Nitakuchapa na radi.
Ah!
Nakwambia nguvu za Mungu zina nguvu. Kinga yangu iko hapa. Kinga yangu iko hapa. Hiyo ni moja tu. Bado ingine.
Siwezi piga magoti.
Msichana, wewe bado ni mdogo sana. Wewe ni mchanga.
Oh!
Wewe hata sijui nini unafanya ni huku. Unapaswa kuwa uko shule unasoma. Bado utasikia. Nguvu za Mungu zinanipea furaha.
Fadhali. Haya basi nimekubali.
Songa hapa.
Nimekubali. Niambie.
Naona umebeba chombo mikononi.
Ndio.
Mnaziita chombo chenu cha nguvu za giza.
Naomba msamaha.
Asante Baba kwa kumleta mwovu wa kwanza anayejifanya kuna nguvu za giza. Basi nakuamuru, ita huyo mkubwa wako, nasikia anafikanga na upesi penye anaitwa. Mwite afike hapa kuja kuokoe.
Haya. Ushunglu shunglu shu. Shunglu shunglu shu. Oh, shunglu shunglu shu. Zahala mkubwa wangu, naomba uje unisaidie. Shunglu shunglu shu. Oh. Tafadhali, mahali alipo hawezi fika kwa sasa.
Naona wanajifanya wanapita pita hapa na mitambo inayolia, utadhani ni ndege, lakini hawatafika, hawakuoni, nimekuficha. Kwa nini Malkia hawezi fika?
Mahali alipo hawezi kufika kwa sasa.
Basi unasema hawezi fika.
Ndiyo,
Sawa sawa. Nahitaji nikueleze na unisikize. Siku ya leo ni siku yako ya mwisho.
naomba msamaha tafadhali.
Mimi kama clone,
Nitakupa siri zote tafadhali, lakini usinimalize.
basi toa siri, basi nikuachilie.
Hoi.
Nipe siri unayojua yote.
Haya, tumekuja hapa Kenya kuwamaliza watumwa wote. Kwanza tunataka kumaliza mtumwa Michael. Tumalize huyo mwili wake ili tuweze kuendelea na mission yetu.
Hiyo tu ndo siri yenu, hakuna ingine.
Tunataka kutoa roho ya Raf, tuweke roho ya paka na nyoka.
Naam. Allah, kumaanisha pacha wangu mko na mpango wa kumtoa roho yake. Jamani, muweke roho ya paka na nyoka.
Ndiyo,
Mnataka kujaribu kupinga maumbile ya Mwenyezi Mungu.
Ndio?
Hapana.
Basi siku ya leo ni siku yako.
Tafadhali usiniangamize mimi. Pia mimi hapa nimeja, nimetumwa na mkubwa wangu.
Unasema mkubwa?
Ndio.
Kwa nini wewe sio mkubwa? Basi mimi ninapokuona wewe bado ni mchanga, wewe bado ni mdogo. Lakini mimi kama clone sinanga huruma, sichagui mkubwa, mdogo au mchanga.
Tafadhali, nimekupa siri zote.
Hatuna huruma kwetu sisi. Rule number 1 kwangu mimi natoanga makende. Lakini wewe sijui nitakutoa nini, manake wewe ni mwanamke.
Tafadhali usiniangamize.
Manake ninapokutazama sehemu yako yenye naweza toa, mimi ukata pole pole, sitaki ukufe haraka. Natoa pole pole.
Tafadhali.
Sasa hivi hizo nywele zako ndizo zinakudanganya uko na nguvu.
Tafadhali.
Nataka nizinyoe zote.
Hapana, usifanye hilo. Nakuomba, nimekupa siri zote zenye tuko nazo. Mpango yetu yote nimekueleza. Tafadhali.
Mimi basi nitakayo kutoa na kata titi moja baada ya lingine mpaka ufe.
Hapana, usifanye hilo tafadhali, nakuomba.
Oh, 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 oh. Ninapotazama hata titi lenyewe huna, ni tudogo. Nitafanya nini ndo nikumalize? Tazama mwenzako amekuja kukuokoa. Kwa nini anatoroka? Nitazitoa hata kama ni ndogo. Hatuna huruma.
Tafadhali, tafadhali.
Nitakupea uanze kula jinsi mnanyonya damu za innocent people hapa Kenya. Ombi lako la mwisho. Ombi lako la mwisho.
Tafadhali. Nakuomba usinimalize, usiniangamize.
Basi mimi nikisema jambo nalitekeleza. Jambo hili, wekelea hizo vitu zako hapo
Hapana. Haya basi.
zenye umeshika kwa mkono. Nataka ulale kifudifudi, manake nataka kuanza na titi lako. Nataka nianze na titi lako.
Tafadhali. Hapana, usiniangamize.
Chagua nianze na gani, kushoto kulia? Manake hauna kende lenye naweza kata pole pole. Sinaga huruma, sinaga. Mlichofanyia pacha wangu linanisikitisha mno.
Lakini nimekueleza siri zote.
Siri zako jiekee.
Tafadhali.
Aliyekuambia uniambie ni nani? Lala kabla nikulalishe mimi mwenyewe.
Hapana, tafadhali. Mkubwa wangu. Tafadhali nisaidie. Niokoe.
Mungu wangu, napenda unavyowaleta, napenda unavyowaleta kwangu.
Niokoe tafadhali.
Leteni wote wanaofanya maovu niweze kuwakata pole pole.
Vula.
Manake huyu tunaanza. Unaita nani? Basi ombi lako la mwisho umeshindwa kuliomba.
Tafadhali.
Wacha nianze na titi lako.